Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila siku na mimi Pastor Myamba, na namshukuru Mungu kwamba tupo katika siku nyingine ya saba ya mfungo wetu wa kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda katika mfungo wetu wa siku 30 zilizopita, na leo itakuwa ni siku ya 37. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Tumebakiza siku tatu kufikisha siku 40, kwa maana ya siku 30 za mfungo wa kutulia na kusikia kutoka kwa Bwana na siku 10 za mfungo wetu wa kushukuru. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri ninyi wanyenyekevu habari njema, lakini pia kushughulika na vifungo vya uharibifu ambavyo adui ameviweka ndani ya maisha yako. Na leo Roho Bwana akawa ananipa maelekezo kwa habari ya kuomba kinyume na roho ya kucheleweshwa. Kuna mahali adui ameshikilia maisha yako, kuna mahali adui anakuchelewesha usifike unakotaka kufika kwa wakati. Wiki mbili zilizopita ama ni wiki iliyopita, niliomba kwa ajili ya ukombozi wa siku, tukaomba ukombozi wa masaa, tukaomba ukombozi wa dakika, na nikaeleza ya kwamba hivi vyote ni siri katika ufalme wa mbingu, kwamba kila dakika imebeba baraka zako, kila sekunde kuna mpango wa Mungu ambao ukikamilisha dakika ipo baraka zako, lakini kila hiyo dakika inazaa saa, kila saa limebeba baraka, lakini kila hiyo saa inazaa siku. Yapo masaa 24, ndani ya masaa 24 yamebeba baraka ambayo ndio siku moja. Kwa hiyo inaanzia kwenye sekunde, inakuja kwenye dakika, kwenye saa, hadi kwenye masaa 24 ambayo ni ya siku. Zipo baraka katika ulimwengu wa roho. Na tukafanya maombi na milango ikafunguka kwa watu wengi. Na haya maombi ambayo niliyafanya mahali hapo, lakini pia tulipoongelea juu ya siku, lakini tunaongelea siku inazaa wiki, wiki inazaa mwezi, mwezi unazaa mwaka. Vyote hivyo vimebeba baraka, lakini kuna roho ya adui ambayo ni roho maarufu sana, ambayo kazi yake ni kushughulika na sekunde na dakika na saa na siku na wiki na mwezi na mwaka ndani ya mtu, kuhakikisha kwamba kila baraka iliyoachiliwa kwa dakika, iliyoachiliwa kwa sekunde, ile baraka inazuiliwa. Mungu ameachilia kila kitu wazi, anataka kila kitu kitufikie kwa wema na uaminifu wake. Adui anazuia ile saa, analizuia lile saa lipotee tu, ujikute umekaa tu sehemu unafanya kitu ambacho hakina maana, ili mradi tu adui anakutengenezea ratiba ya ile saa kupotea pale. Umekaa masaa mawili unajadili vitu ambavyo havina maana, au umekaa siku nzima, sikio umeamua tu ulale zako tu, hauna chochote unachowaza. Unakuta adui ameshikilia ufahamu, ameshikilia mawazo, ameshikilia kwamba usiwaze chochote, ukajikuta siku imepita tu, hamna cha maana ulichokifanya. Zote hizo ni roho za kukuchelewesha wewe, ili usiweze kuendana na upako na mafuta na mbaraka uliopo kwenye kila sekunde na dakika na masaa na wiki na hivyo. Kwa nini ameshikilia hivyo? Anajua akilipoteza saa lako moja, amepoteza baraka za mwaka ambazo zimejificha kwenye lile saa. Akipoteza siku yako moja, amepoteza baraka zako za mwaka ambazo siku ile zilikuwa tayari zimeachiliwa. Na ndio maana utakuta adui ameshikilia vitu vingi. Unakuta ameshikilia afya za watu, ameshikilia watu wakae hospitali, unakuta wamekaa hospitali foleni kubwa, unaenda unapima hapa maabara, unaambiwa subiria baada ya masaa matatu. Unakaa masaa matatu unasubiria, huwezi ukaenda nyumbani, inabidi ukae pale. Ni adui anacheza na muda, anacheza na uharibifu kwa roho za kukuchelewesha. Unajikuta siku hiyo imekaa, daktari anakuambia njoo na kesho, alafu baada ya hapo najikuta naambiwa njoo na wiki ijayo. Kuna namna roho ya kucheleweshwa, attention yako, ufahamu wako upo pale, umeshikiliwa ufahamu wako, muda wako umeshikiliwa. Unajikuta una appointment za madaktari zaidi ya watatu wanne. Yote hiyo ni roho ya kucheleweshwa. Lakini mwingine unakuta anaumwa, amelazwa.
Kuna mama mmoja nilikuwa namuombea jana pale Sinza, hatembei, akawa hatembei, akaja nikamuuliza kwa nini utembea, akasema sijui tu, nilianza tu nikajikuta sitembei. Nikamwambia okay, jiandae, Yesu anakuhudumia. Nikamwambia kakae. Alafu baada ya ibada nikamuombea, kaanza kutembea. Sasa unajiuliza kwa nini alikuwa atembea? Namuuliza miaka mingapi? Anza ni miaka mingi natembea hivi na sifanyi chochote. Hiyo miaka adui haja yake ni nini? Huyu mama asitembee, na leo anatembea. Mama akaanza kukimbia, anatembea, anasema hey, mchungaji, sielewi kinachotokea. Nikamwambia hivi, Mungu amekomboa miaka yako iliyoliwa. Mungu anakomboa kilichopotea. Mungu anarejesha kilichopotea. Urejesho, anaondoa roho ya kucheleweshwa. Hali ile ya kutokutembea ilikuwa ni roho ya ucheleweshwaji. Leo ninaenda kuomba kama Bwana ishivyo, mahali ambapo hapatembei kwenye maisha yako paanze kutembea. Ninaita roho ya urejesho, ninaiondoa roho ya ucheleweshwaji leo. Na maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Bwana anapoenda kurejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parale na nzige. Hiyo ni miaka gani? Ni miaka ambayo adui aliishikilia, ni miaka ambayo kulikuwa kuna uharibifu, na ndio maana Mungu anaamua sasa kuirejesha ile miaka. Unasoma katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 25, anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Sasa angalia, hawa parale hawa nzige walikuja wakala vitu vyao, halafu vile vitu vilivyoliwa watu wakakaa kwenye hali ya ukame, wakakaa katika hali ya kutokuwa na chakula. Mungu akasema nirudieni, nirudieni mimi ili nifanye urejesho. Ndio maana nyuma anasema hivi, tumesoma sura mstari wa 25, lakini mstari wa 12 anasema hivi kwenye sura hiyo hiyo anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, nami na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga, sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Sasa angalia, haya ni mambo ambayo Mungu anawapa maelekezo wana wa Israeli kwamba nirudieni mimi ili niweze kuirejesha miaka yenu iliyoliwa. Hawa walikuwa wamekaa katika hali ya kucheleweshwa. Nzige wametafuna, madumadu wametafuna, parale wametafuna vitu mazao yao, tunutu wametafuna mazao yao. Sasa Bwana anataka urejesho, anataka kwanza wao wamrejee yeye, halafu yeye arejeshe ile miaka iliyoliwa na madumadu na parale na nzige, ili ile furaha irejeshwe tena. Ukisoma ule mstari wa 23 sura hiyo ya Joeli sura ya pili, anasema hivi, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Angalia, kama kwanza. Kwa hiyo inamaanisha hivi vitu vilistop, havikuwepo. Hawa watu waliingia kwenye uharibifu. Mambo ya kwanza yalikuwa yanaendelea sawa tu, mvua ilikuwa inanyesha kwa kipimo cha haki, masika na vuli zilikuwa zinanyesha kuleta mazao, kuleta vyakula, hakuna kilicholiwa. Lakini baada ya kuwa wamemwacha Bwana, wakaenda kinyume, uharibifu umeingia. Bwana anataka urejesho, warejee. Alafu anasema hivi, nitaenda kuirejesha sasa ile miaka, nitaenda kurejesha iliyoliwa na tunutu. Kipindi kile ambacho mmekaa miaka hakuna chakula, mmekaa kuna ukame, hakuna mvua, mvua haikutolewa kwa kipimo cha haki ili mazao yakue ama yasikue. Kwa hiyo sasa ninaenda kuachilia kipimo cha haki na mvua kwa wakati. Masika itakuwa masika na vuli itakuwa vuli kwa wakati wake. Halafu ninyi mtaona jinsi ambavyo vitu vitakaa sawa. Hapa anasema nami kwa ajili yenu sasa nitarejesha hiyo miaka iliyoliwa. Watu wengi wameliwa miaka yao. Una miaka 25 lakini unaishi katika mafanikio ambayo ni ya mtu wa miaka 10. Una miaka 30 lakini hamna mafanikio. Kwa sababu gani?
Unatembea kwenye mafanikio ya miaka 21, ya mtu wa miaka 21. Una miaka 40 lakini hamna mafanikio. Sikiliza, upako huu ambao ninaenda kuomba nao kwa Bwana siku ya leo, vile vilivyokuchelewesha vinaanza kuanguka. Number 1. Number 2, mambo ambayo yalikuwa yamepotea, vitu ambavyo ulitakiwa uvipate huko nyuma, ambavyo ulitakiwa uwe umemiliki nyumba miaka 10 iliyopita. Bwana analeta ule upako wa ile miaka 10 iliyopita, anauleta leo. Ndio maana ya kurejesha ile miaka iliyoliwa. Anairejesha, anaikomboa ile miaka, anairudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare, ili Bwana aanze kutembea kwenye ushindi ndani ya maisha yako. Nataka nene nikaombe sasa kinyume na roho ya kucheleweshwa. Nataka niombe kinyume na ucheleweshwaji. Kuna mambo ndani ya maisha yako huyaelewi. Nataka niende nikaombe sasa, hafutamuona Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa ajili ya wakati uliokusudiwa. Asante kwa ajili ya majira yako ambayo Mungu unaenda kusema na watu wako. Umeongea na mioyo ya watoto wako asubuhi ya leo, na umedhamiria wakati huu na asubuhi ya leo kukomboa miaka yao iliyoliwa na madumadu na parale na nzige, kuirejesha ile mibaraka na mbaraka ambao Bwana ulitakiwa uachiliwe kwa ndugu huyu miaka ya nyuma, adui akazuia. Ilitakiwa aolewe miaka 10 iliyopita, ilitakiwa aoe miaka 10 iliyopita, lakini adui akazuia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaita urejesho wa miaka hiyo iliyoliwa. E Bwana, ukamletee mwenza wake kwa wakati na majira, ukairejesha furaha aliyotakiwa ipate miaka 10 iliyopita. Roho Bwana ukailete leo, kwa maana umesema unaenda kukomboa na kuirejesha ile miaka iliyoliwa, baraka zilizoliwa, miaka iliyoliwa, muda uliopotea. Roho Bwana, ninaomba neema yako na rehema zako juu ya urejesho wa mahusiano yaliyopotea, juu ya urejesho wa mahusiano ambayo hayapo. Roho Bwana, juu ya mambo ambayo yamezuia uchumba kwenda mbele. Roho Bwana, yule mtu aliyepotea hayupo tena. Roho Bwana, yule mchumba ambaye haonekani, hajamjilia huyu binti, hajamjilia huyu dada. Roho Bwana, ninaita nguvu zako. Roho Bwana, naita mafuta yako ya kurejesha miaka iliyoliwa. Roho Bwana, roho ya kucheleweshwa ninaing'oa katika jina la Yesu. Ule mbaraka uliotakiwa utokee miaka ya nyuma kwa ajili ya binti huyu kuolewa, ninang'oa sasa roho ya kucheleweshwa. Ninamleta yule mtu ambaye umemkusudia ndani ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule mtu ambaye yupo na binti huyu ambaye anamchelewesha tu, sio muoaji, ninamsambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, ninamng'oa kijana huyu ambaye amekaa kwa binti huyu, lakini si muoaji, ni mcheleweshaji tu, anaharibu tu. Ninamng'oa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru sasa mahusiano haya ya binti huyu na kaka huyu, huyu kijana ambaye yuko na binti huyu, lakini ni mcheleweshaji tu. Huyu binti hana mpango na kijana huyu. Ninaharibu roho ya kucheleweshwa, ninaharibu mipango ya giza. Roho Mtakatifu, ninakomboa uchumba huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na roho ya kucheleweshwa kwenye watu hawa wanaoishi pamoja, lakini adui amechelewesha ndoa. Mipango ya ndoa haikamiliki, mazungumzo ya ndoa hayafiki mwisho, maamuzi hayachukuliwi. Katika jina la Yesu ninaikomboa ndoa hii, ninaamuru ndoa hii sasa kubarikiwa, ninaamuru ndoa hii kufungwa sasa kwa jina la Yesu. Wale watu waliokaa miaka mingi pasipo ndoa, ninaita upako wa urejesho katika jina la Yesu. Ninang'oa kinachochelewesha ndoa katika jina la Yesu. Ninaharibu kinachochelewesha hiyo ndoa yako katika jina la Yesu. Kile kilichoshikilia ndoa hata ishindwe kufanyika, ile ndoa inapata vipingamizi, inapata vikwazo, ninaondoa vile vikwazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaondoa vikwazo na vipingamizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ukombozi wa ndoa. Unarejesha miaka iliyoliwa, amani iliyopotea, furaha iliyopotea. Oh Mungu aliye hai, unarejesha sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, na hatimaye ndoa ikapata kufungwa. Kila uharibifu na mapepo Hayatapata nafasi tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya mtu ambaye anachelewesha kiuchumi. Uchumi wake haujasonga mbele, umeshikiliwa na madeni, umeshikiliwa na kudaiwa. Katika jina la Yesu, roho za kucheleweshwa zilizoshikilia uchumi ninazing'oa katika jina la Yesu dhidi ya maisha haya. Roho za kucheleweshwa zilizoshikilia uchumi, hata ndugu huyu anashindwa kufanya lolote la kimaendeleo, kila anachojaribu kufanya hakiendi. Kwa jina la Yesu ninaenda kinyume na roho za kucheleweshwa, ninaenda kinyume na roho za madeni, ninaenda kinyume na roho za kutawaliwa na kumilikiwa na kudaiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, namkomboa ndugu huyu katika dimbwi la madeni, ninamkomboa katika dimbwi la kudaiwa, ninamkomboa katika hali ya kuteswa na roho za madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka ukombozi sasa, ninatamka kukombolewa sasa, ninatamka kuwekwa huru sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, maana fedha zinakuja. Ninaita utajiri kwa jina la Yesu. Ile miaka iliyoliwa, miaka uliokaa bila fedha, wakati uliokaa bila fedha, ninaamuru fedha kukujilia. Zile fedha zilizozuiliwa, ninaamuru mashariki iachilie, magharibi iachilie, kaskazini iachilie, kusini iachilie, fedha zikujilie kwa jina la Yesu. Kilichomshikilia yule mtu kikampa roho ya kuchelewesha, fedha iliyotakiwa ikujilie ameishikilia, ameihold, hataki ikujilie. Anakuwa na uzito wa kufanya mambo fulani, anakuwa na uzito wa kufanya maamuzi fulani kwa ajili ya maisha yako. Ile miaka iliyoliwa, hiyo hali inayoendelea ucheleweshaji, ninaiondoa katika jina la Yesu. Ninaamuru fedha zikujilie, mbaraka wa fedha uje kwako katika jina la Yesu. Ninatamka neema, ninatamka kuinuliwa, ninatamka kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yesu. Asante kwa jambo jipya unaloliachilia ndani ya maisha haya. Asante kwa nguvu mpya unayoachilia ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume sasa na roho ya kucheleweshwa kupitia magonjwa. Adui amepanda magonjwa, unakaa muda wote unaugulia magonjwa, muda wote unasikia maumivu ndani ya mwili wako. Ninaenda kinyume na roho ya kucheleweshwa kwenye magonjwa. Magonjwa, ng'oka ndani ya maisha haya, ng'oka ndani ya maisha haya, toweka ndani ya maisha haya. Roho ya kucheleweshwa kwenye magonjwa, katika jina la Yesu ninaamuru hali ya magonjwa iliyokaa ndani yako ili kukuchelewesha, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ninaisambaratisha hali ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Ninaibatilisha hali ya kucheleweshwa katika jina la Yesu. Ninaisambaratisha leo, magonjwa yasambaratike, hali ya magonjwa iondoke, mwili wako uwe mzima kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Ninatangaza uzima katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako. Hiyo hali ya kuchelewesha haitapata nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho chafu za hali ya hofu, wasiwasi na mashaka, hali ya kukosa amani iliyoshikilia maisha haya ili kuchelewesha mafanikio. Muda wote amekosa amani, muda wote amekuwa na msongo wa mawazo, muda wote amemilikiwa na mawazo. Kwa jina la Yesu ninakukomboa leo. Kwa jina la Yesu ninatamka ukombozi wako. Hali ya stress ninaiondoa ndani yako. Hali ya kuona kama kuna hali ya mwisho, roho za mauti zimekushikilia kukuchelewesha, kwa maana haufi, lakini zimekushikilia kukupa hofu ya mauti, kuona kama wewe sio kukaa tena, ili usiendelee kufanya vitu kwa wakati. Kwa jina la Yesu ninang'oa hofu, ninang'oa wasiwasi, nang'oa mashaka, ninang'oa stress iliyokushikilia kwa jina la Yesu. Stress iliyokushikilia ninaing'oa leo katika jina la Yesu. Hofu iliyokushikilia ninaikatakata leo, ninaiharibu ndani ya maisha yako. Ninang'oa kila kitu kilichoshikilia maisha yako, ninaharibu kila kitu kilichoshikilia maisha yako, hofu iliyoshikilia maisha yako, wasiwasi iliyoshikilia maisha yako, kukuchelewesha. Ninaamuru sasa ukombozi. Umekaa kwa muda mrefu katika hofu, sasa yatosha. Ninaita mwisho wa hofu yako, ninaita mwisho wa wasiwasi wako, ninaita mwisho wa mateso yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa ajili ya maisha haya.
Roho Mtakatifu, asante kwa maana umemkomboa ndugu huyu mahali aliposhikiliwa, mahali alipomilikiwa, mahali alipokamatwa, katika jina la Yesu. Mahali aliposhikiliwa, maisha yake yamerudishwa nyuma. Ninaita roho ya kurejeshewa, ninaita urejesho, ninaita urejesho ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ile biashara iliyokufa, ile biashara iliyokufa. Yupo mtu mmoja ambaye biashara yake ilikuwa inaenda vizuri, ghafla imeanguka, imeporomoka. Ninaita roho ya kurejeshewa, ninaita roho ya kurejeshewa. Biashara yako ikarejee tena, ikafanya kazi vizuri, ikaleta faida kama mwanzo, katika jina la Yesu. Ninaita nguvu ya kurejeshewa vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu kwenye biashara yako vinaenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Ninaita urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaikomboa siku ya leo. Hii siku ya leo ikalete matunda kwako. Hautashikiliwa na kumilikiwa, bali utatembea kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Hautamilikiwa na kushikiliwa na adui, bali mafuta ya Roho Mtakatifu yatamiminika na kukumiliki na kukutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukabeba sadaka yako kwa ajili ya roho ya ucheleweshaji. Kama unaona kuna mahali roho ya kucheleweshwa, shika sadaka yako. Kama unataka mambo ya kurejea, unadhani kuna mahali unataka Mungu afanye restoration, afanye urejesho, hiyo sadaka yako itaenda kupiga kelele. Mungu akubariki sana. Naomba nitamke neno. Roho Mtakatifu, sadaka za watoto wako zinapoachiliwa kwenye madhabahu hii, ninaomba Roho wa Bwana ukazipokee, ukazitakabali, zifanyike manukato katika kiti chako cha enzi na zikaleta urejesho katika jina la Yesu. Sadaka hizi, e Bwana, zipige kelele na kuweka hazina dhidi ya maisha haya. Sadaka hizi, Mungu liye hai, zikalete urejesho hata wa vitu ambavyo ndugu havijui kama viliibiwa, hajui kama vilipotea. Roho Bwana, sadaka ikapige kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, ninapoipokea sadaka hii kama kuhani wako, ninaileta katika kiti chako cha enzi, ikawe manukato na ikaachilie neema na miujiza, ishara na ajabu za urejesho, kurejeshewa vilivyopotea. Na zaidi ya yote, Mungu aliye hai, neema yako ikafunike maisha haya kupitia sadaka hii. Ulinzi wa siku ya leo ukawe dhahiri ndani ya mtu huyu aliyetoa sadaka yake. Ulinzi, sadaka hii kaachilie ulinzi kwa watoto wake kwa jina la Yesu. Sadaka hii kapige kelele mahali ajali itapotaka kutokea, uharibifu ijapotaka kutokea, chochote siku ya leo kijapotaka kutokea, sadaka hii ikapige kelele katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaitoa sadaka yako kupitia ile lipa namba ya Vodacom, ama unaweza ukatuma kwa namba nyingine uliyoizoea kama huwa unatuma. Kama haujawahi tuma, basi namba zetu ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.